Shetani akiniona anatetemeka. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka.
Nipo naye kwa roho na kweli, ndani yangu adui kaa mbali, utukufu wake umenizingira. Ni nani wa kunifunga tena nira? Nilimkimbilia nikawa huru, ananiongoza kwa yake nuru. Hofu kwa wachawi wanisogelei, sisumbuki nao, njia yangu sipotei. Kristo thamani yangu, utu wangu, mito ya baraka kwangu, uzima kwangu, mbele na nyuma Ndoleli sitetereki, kushoto na kulia mimi sianguki. Wapiga mishale walishakata tamaa, Kristo ngao yangu, nguvu zimejaa, majeshi yanasalimu tena kwa amani. Bwana wa majeshi nipo naye nuruni, nuruni kwa Bwana Yesu nimesimama imara.
Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka.
Hakuna lahana itakayonipata, mtoa baraka nilikwisha mpata. Wanaolahani wanalahani bure. Mwana wa ufalme yupo katika starehe, yupo katika Bwana, yupo katika neno. Sisumbuki na chuki, nitukuze neno. Na wapenda wanichukiao, na wapenda wanipendao. Popote nitiapo mguu, Bwana yuko nami. Adui lazima wakimbie, uovu wa uvumi. Hofu yangu daima, nisitende maovu, nishike mema kwa Yesu na unyenyekevu, ili nidumu daima palipo kivulini, chini ya mti wa uzima, Kristo kwenye amani. Fahari yangu Injili, utukufu kwa Mungu, kimbilio la kwenye starehe bila machungu.
Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka.
Nguvu yetu kubwa kumhubiri Yesu, kuwa naye pekee ndiyo ushindi wetu. Liishi neno lake ndio mwisho wa laana. Nguvu za giza zilishindwa na Bwana. Sasa mshindi huyo ndio Injili yeye. Ishi Injili iliyo ushindi, kuwa naye. Mpaka hapo kuna haja gani ya kuogopa laana? Hakuna laana kwa anayemkiri Kristo ni Bwana. Neno la Mungu linasema, naye alitutoa katika nguvu za giza na kutuhamisha. Usiposhika neno hili, manabii wa uongo watakuyumbisha. Wanatuma watu udongo wa nyumbani eti kubariki hadhi. Hayo yote ni upagani. Yesu anatosha kukaa ndani yako. Injili yake ni roho, iishi. Yesu aishi ndani yako. Alikwisha tufungua vifungo vyote, tupo huru. Kuwa huru ni katika kuishi injili iliyo nuru. Kuwa huru leo. Kuwa huru leo na Yesu.
Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka.
Inapaswa tusome neno la Mungu kwa undani na tuweze kulitambua kwa undani zaidi kwamba neno hili la Mungu ni roho, na neno hili tukilishika na kuliishi ndipo Kristo hukaa ndani yetu nasi ndani yake. Kristo akiwa ndani yako, kuna lahana gani tena hapo?